Naam, karibu sana. Karibu sana, hii ni Baraka1 TV ambayo unasikiliza na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, baba lao, baba la baba, mzee wa Ngwasuma. Kuna watu wakisikia kwamba mzee wa Ngwasuma vyaba ni mzee wa chupa. Hapana bwana, sio mzee wa chupa, ni mzee wa Ngwasuma, mzee wa mambo mingi. Karibuni sana toka US namuona Mashaka Ayamba Kiza Salum, pia ndugu yangu Kizabe Ayeba pia, namuona pia King Sele, the only one king from USA, na Ejide Kizenga Tembele, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa States ya Maine, akiwa anasikiza Baraka1 TV. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Ungana na B1 TV ili wa kwanza kupata matangazo yetu kila siku. Wazalendo wanatakiwa kuweka silaha chini ili mkataba wa amani kati ya Rwanda na USA na DRC uweze kukamilika zaidi. Hii ni moja kati ya vitu kutoka kwa Marekani. Na kesho tarehe 27 ndiko tunatarajiwa kusaini mkataba wa amani kati ya DRC na Rwanda na pamoja na Marekani kulingana na uchimbaji wa madini. Kwa hiyo haya yote tutayajadili sasa hivi kupitia Baraka1 TV. Kuna mambo ambayo inabidi tujifunze na tukubaliane nayo. Kama tutakataa basi hiyo itakuwa iko ni hali nyingine. Na kwa kuongezea, ujumbe mzito wa wazalendo dhidi ya mtoto wa Yoweri Museveni Kainerugaba umetolewa kutoka North Kivu, Kivu ya Kaskazini. Kwa hiyo inabidi tuweze pia kusikiliza yale ambayo yamezungumzika, na yote haya ni kutokana na mazingira ambayo tuko tunapitia. Na bila kuchelewa sana, kwa sababu tunakwenda na wakati, dakika 15 zinakuwa zinakutosha kuweza kusikiliza kile ambacho tuko nacho na pia kinakujenga kwa njia moja ama nyingine. Mkataba ambao uko unatarajika kusainiwa hapo kesho tarehe 27 kati ya DRC pamoja na Rwanda, mkataba wa amani, heshima za mipakani na kuondoka kwa majeshi ya RDF nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali ya Marekani imeonyesha kuwa ukaribu na kutaka mambo hayo yaweze kufanyika haraka iwezekanavyo. Donald Trump amezungumza hayo na kusema kwamba hilo swala ni lazima litekelezeke na hakuna haja ya kupepesa macho, hakuna haja ya kurudi nyuma, maana sababu tayari tumekwisha kulivalia njuga na ni lazima hili swala liweze kutekelezeka. Haya ni maneno ya Donald Trump na itafanyika tarehe 27 ambako ni kesho. Macho yote ya Wakongomani yanasubiria kuona nini ambacho kitafanyika hiyo siku ya kesho. Ni aina gani ya mkataba ambao watakwenda kuusaini, lakini tayari tushakuwa na baadhi ya maelema katika huu mkataba ambazo tutazizungumzia umu umu ndani. Lakini kabla ya kwenda mbali, kwanza huyu hapa Donald Trump.
Friday we have coming in, the Congo is coming in and Rwanda is coming in. That was a vicious war that went on, a machete war, heads chopped off all over Africa. They're coming in. We did two others in addition to that. Nobody's ever done anything like this. No, I consider him a person.
Katika huu mkataba ambao unasainiwa kati ya Kongo pamoja na Rwanda kutafuta amani ya kudumu, heshima za mipaka na watu kuweza kuwekana sawa, na kumsikiza rais wa Marekani kile ambacho ameweza kukizungumza kulingana na amani hii, na huku macho ya Wakongomani wengi wakiwa wanatarajia mazuri, lakini kubwa kwanza ni kuondoka kwa magaidi wa M23. Hilo ndilo Wakongomani wengi wanataka, kwa sababu uwepo wao ndani ya Kongo ni mateso makubwa. Hakuna ambacho kinawakera Wakongomani kama kuona soda wa Rwanda, mwenye Rwanda iko nafanya patrouille mu RDC, iko na controle mambo ndani ya RDC, iko na lazimisha watu kulipa ushuru, iko na baka, iko na ua, iko na tesa raia, na kisha watu hao hao tena ndio waje asikie kwamba wako pamoja ndani ya jeshi, ndio wanaingia tena ndani ya FARDC. Ni kitu ambacho raia hawatakubaliana nacho. Ni lazima kwanza waondoke moja kwa moja ili tubaki sisi wenyewe tujue tunajere vipi matatizo yetu. Kongo iko tayari kutoa hata miaka kadhaa kwa Marekani kama inataka kuchimba madini kadiri inavyoweza, lakini tupate amani ya kudumu. Mazingira haya nayo pia Kwa sisi ambao tunatazama mbali inakuwa haina maana, kwa sababu tutabaki kuwa watumwa wa Marekani miaka nenda miaka rudi. Leo kama Iran imesimama na imeipiga Israel kweli kweli, Iran amempiga Israel kadiri anavyoweza, na kweli Israel amekubali kipigo kutoka kwa Iran. Yote ni kwa nini? Ni kwa sababu wa Iran walikubali na kuona kwamba wanafaa na wana uwezo na nguvu wa kujiendesha wao wenyewe, na ndio maana wamestahimili mpaka makombora ya Marekani, na wakasema endapo yataendelea basi tutagusa mpaka Marekani. Lakini sisi kwa sababu tumeumbwa na akili za hovyo na tupo watu ambao ni watu wa hovyo, hatuwezi kujiendesha wenyewe. Na yote ni kwa nini? Ni kwa sababu viongozi wetu wengi wanaishi nje. Wengi wana uraia wa Marekani, wengi wana uraia wa Ufaransa, uraia wa Ubelgiji na nchi zingine za Ulaya. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwao kupinzana na hawa watu kwa sababu familia zao zote ziko kule na mali zao zote ziko kule. Kwa hiyo hawawezi kupinzana nao, ni lazima wakubaliane nao kwa ajili ya kuprotect mali zao. That's real. Kwa hili swala hatuwezi kubishana kabisa. Unaona? Hatuwezi kubishana. Sasa kitu ambacho kitakuja kukushock ni hiki hapa. Baada ya huu mkataba wa amani, angalia kinachokuja sasa. Wazalendo waweke silaha zao chini na waondoke kabisa. Wakati wazalendo ni jeshi la akiba. Kikatiba wazalendo wanajulikana kama ni jeshi la akiba la RDC, la FARDC. Na jeshi la akiba alipo Kongo tu, na Marekani kuna jeshi la akiba. Lakini Marekani na wazungu hawakonsiderake wazalendo kama ni jeshi la akiba, lakini wanawaitaga wazalendo kuwa ni mamilisi. Ushaelewa? Licha Kongo imetoa decree na ni serikali na ni rais ameweza kutoa hiyo kitu na bunge ika-approve ile, ipo sheria kabisa ndani ya bunge ambayo ilipitishwa kwamba wazalendo ni jeshi la akiba, lakini hawa wa partners wetu ambao Kongo iko nao hawawathamini wazalendo kama ni jeshi la akiba, ile wanawaita kwamba wazalendo ni milisi. Maana ya milisi ni nini? Ushaelewa, ni kundi ambalo la watu wanaoshikilia silaha kinyume na utaratibu. Sasa tunajiuliza, huu mkataba ambao Kongo itakwenda kusaini, wazalendo waweke silaha chini, waondoke kabisa, donc wakuwe desarme, kisha ndo makampuni za Marekani zitaingia kuja kuinvestiri Kongo. Ili swala linakuingia akilini, unalielewa vizuri? Siku tunaelewana. Mkataba wa amani ambao utasainiwa Marekani kesho, c'est vrai, majeshi RDF yaondoke Kongo, yarudi, sawa. Rwanda iache support yote kwa M23, sawa. Wazalendo waweke silaha chini, makundi yote ya silaha DRC yaweke silaha chini. Wamegusia sana wazalendo, hawakugusia Twirwaneho, hawakugusia Red Tabara. Yani wao wako considere comme ni ba innocent, lakini wazalendo ndo wanaitwa milisi, waweke silaha chini ili makampuni za Marekani ziingie kuja kuinvestiri Kongo. Sasa swali ni je, wazalendo ambao wamefanya kazi kubwa hivi, serikali itawatelekeza? Serikali itafanya nini? Kesho itakuja kuwa kizungumkuti kati ya wazalendo na FARDC. Na ndio maana unaona comportement ya baadhi ya FARDC ambao wako wanaanza kuchukua ya kutaka kuminimizia wazalendo, na pia ilitokea Uvira jana ku frontier pia hivyo hivyo tena kidogo tena moto wake kati ya wazalendo na FARDC juu ya madharau hivi hivi tu. Unaona? Hii ina maana kwamba kama baba mwenye nyumba haiko na thamini watoto wake, direct familia inaonewaga tu. Kila mtu atakuwa anapita njia, atatupa mawe pale kumanjanja ya nyumba yako na hutasema kitu, sababu baba mwenyewe kwanza uko irresponsible. Leo hii wazalendo waweke bunduki chini, ili swala unaliweka kilini, unaona liko sawa. Kwa hiyo wazalendo kurudi tena porini. Bo, hatulitaki ili swala lije, hatuswete ili swala litokee. Lakini utauliza Rajabu, haya mambo umeyatoa wapi? Na ndio, si unataka nikupe habari za moto? Si unataka ujue mambo mengi? Tembelea Baraka1 TV tu. Ukifanya hivyo utakuwa unapata mambo yote kwa muda ambao unafaa kupata.
Unajua Wamarekani wana shida kubwa. Shida yao ni kwamba ni kudominate kila kitu. Wakuwe ardhini, wakuwe angani, wakuwe majini, wakuwe wapi, yani kote wao ndo wao wanatoa oda. Fanyeni hivi, we toka pale, simama, we panda huku, we fanya hivi. Mtu yote ambaye atapingana nao basi anakuwa yupo katika hatari kubwa. Lakini kwa sasa hivi tuko na puissance mbili mwi dunia sasa hivi. Kuna wale ambao wako upande wa kushoto na kulia. Unaona? Leo ona nguvu yenye Urusi iko inaonyesha, Urusi, Uchina, Korea du Nord, Iran, India, Pakistan. Unaona nchi ambazo ziko zinawaonyesha nguvu kubwa. Na sisi inabidi tutrace njia sasa, lakini tuna shida. Shida yetu ni ile ile, viongozi wetu wengi ni wa Ulaya. Hawawezi kusimama na sisi. Ndio maana wazalendo avec ile soin tutapata hapa. Kesho tutataka kile mkichwa. Tukiachana na hili swala, tuzungumzie swala la mtoto wa Yoweri Museveni Kainerugaba. Wazalendo wamekuja na kauli nzito na yenye mashiko ndani yake, huku akimpa onyo ambalo ni hivi. Hebu sikiliza hii.
Oui, monsieur le journaliste, je viens effectivement pour intervenir, pour donner la réaction, la position de Wazalendo VDP-RDC vis-à-vis de la sortie médiatique ou de Twitter du général d'armée Muhoozi Kainerugaba, chef d'état-major général de l'UPDF et conseiller spécial de son père Museveni en matière de sécurité. En fait, ce général ou l'Ouganda ne doit pas se jouer du peuple congolais parce que on connaît effectivement le rôle que joue l'Ouganda dans la déstabilisation de la région des Grands Lacs depuis les années 1970, n'est-ce pas? Et c'est l'Ouganda ou le NRM qui est le parrain du FPR ou le père du FPR, le FPR qui a donné naissance à l'AFDL, l'AFDL, patati patata, jusqu'à l'AFC actuellement. Et donc ça c'est connu. L'Ouganda doit avoir en tête que le peuple congolais retient, n'est-ce pas, le massacre de Kisangani, dont ils ont été obligés de payer l'indemnisation, n'est-ce pas, à la population congolaise. L'Ouganda, n'est-ce pas, où ce général doit connaître que le peuple congolais n'a jamais été naïf, malgré la bonne foi du chef de l'État, Félix Tshisekedi Tshilombo, de vouloir à tout prix pacifier la région sans la guerre, mais l'Ouganda ne doit pas se jouer de nous. Et donc, nous, les Wazalendo, nous maintenons le cap. Et ce qui est vrai, aucun militaire FARDC ne peut affronter le Wazalendo par le fait que nous sommes fils d'une même mère, n'est-ce pas, d'un même père, d'une même nation, d'une même patrie. Et donc, si l'Ouganda, les UPDF s'engagent, n'ont pas à traquer les ADF pour lesquels ils sont venus, nous savons le rôle qu'ils jouent au sein de l'AFC M23, nous savons où loge Corneille Nangaa, où est-ce que Bertrand Bisimwa se trouvait avant de se retrouver encore en RDC, où est-ce que Makenga se trouvait avant d'être en RDC. Et donc tout ça, ça sera mis à nu et le peuple congolais va se prendre en charge. Nous savons que c'est l'Ouganda qui avait facilité la chute de Bunagana. Nous savons que d'un côté, l'Ouganda agit avec les FARDC dans les opérations conjointes en Ituri et au Grand Nord, et de l'autre côté, à Rutshuru, à Masisi, n'est-ce pas, au Sud Kivu, les UPDF sont avec les terroristes M23 RDF. Et donc, ils doivent cesser de se jouer de nous. Nous connaissons ce qu'ils sont, effectivement, même si nous voulons la paix à tout prix, mais cette paix ne veut pas nécessairement se trouver par la naïveté. Il est peut-être important qu'ils comprennent qu'il ne doit pas vraiment nous toucher dans l'œil, parce que nous sommes là déterminés à défendre notre patrie, quelles que soient les circonstances, et devant n'importe qui, nous allons résister. Et donc, qui n'essaie pas de nous toucher dans l'œil, parce que nous avons encore des plaies béantes, nous avons encore, n'est-ce pas, des cicatrices qui sont encore neuves par rapport à toutes les atrocités que nous avons connues depuis Kisangani, depuis l'AFDL, depuis le RCD et jusqu'à nos jours. L'Ouganda donc doit vraiment recadrer, ou le président Museveni, s'il veut réellement la paix avec la RDC, doit recadrer ses fils que nous considérons comme égarés, prodiges, n'est-ce pas? Quelqu'un qui s'enivre régulièrement et pond des Twitter extravagants qui n'honore même pas son rat, qui n'honore même pas son père, qui n'honore pas même son pays. Et donc c'est une mise en garde sévère que les Wazalendo adressons à ce général qui ne doit pas profiter de la bienveillance, de la bienfaisance, de la bonne volonté du président Félix Tshisekedi, de la bonne volonté du peuple congolais, Pour se jouer de nous. Trop c'est trop et nous n'allons pas céder. À tous les wazalendo de rester vigilants, de rester engagés, déterminés, à tous les peuples congolais de rester engagés, déterminés, n'est-ce pas, à défendre à tout prix comme nous l'avons décidé, le pays sans aucun déterminement et sans se fier, n'est-ce pas, à ces balivernes déversées par le fils de Museveni. Et nous interpellons aussi le gouvernement d'en tirer les conséquences, parce que si vous suivez les Twitter de ce monsieur depuis le début de l'agression jusqu'à nos jours, ça prouve à suffisance qu'il joue clairement la carte du Rwanda et de son oncle Kagame, comme il l'a toujours chanté. Et donc nous devons mettre fin à l'hypocrisie et agir quand il est encore temps. On a besoin de mettre fin à cette histoire de coopération conjointe FARDC, UPDF qu'on appelle Shujaa, parce que c'est tout un arbre qui cache toute une forêt. Nous le disons avec émotion et nous pensons que nous serons saisis à la fois par l'Ouganda, à la fois par le gouvernement congolais et le peuple congolais et le peuple ougandais et le peuple de la région des Grands Lacs est témoin de notre déclaration. Les conséquences qui en suivront, si les UPDF osent ouvrir le feu contre les wazalendo, ils en paieront le prix. Merci, monsieur le journaliste, et prenons courage, cher peuple congolais. La liberté ne s'acquiert pas, n'est-ce pas? La liberté se mérite et la liberté s'acquiert par le sang. Nous avons accédé vers notre sang et nous irons jusqu'au bout.
Na hapo ndipo tunamaliza matangazo yetu ya saa 9 saa Afrika Kati, ikiwa ni 10 Afrika Mashariki. Baraka1 TV, Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Mengine tukutanane saa 12 jioni kwenye mitazamo mbalimbali ya wananchi. Chao chao.